Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Siku ya leo tuko na jamaa ambaye amekuwa akimsupport sana sana, Hassan Joho ambaye ni waziri wa madini hapa nchini, na amekuwa akimsupport kwa muda sana, na amekuwa ni chawa mwenye abanduki na change style yake. Wacha ajiintroduce ndio tuendelee na mjadala.
Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Lwar kutoka Mombasa. Mimi ndo last born wa Ali Hassan Joho. Ukimgusa Joho, umenigusa mimi.
Na tunaona ni kama unaongea kama Joho. Ni kitu gani imekuwa mpaka unapata uko na ile accent ya fulani ya Joho hivi?
Okay, mimi ni mzaliwa Mombasa, nimelelewa Mombasa, nimekulia Mombasa, na mimi Joho ndo mentor wangu wa kisiasa. Yeah, Joho ndo mentor wangu wa kisiasa na mpaka sasa penye nimefikia ni Ali Hassan Joho.
Na ni siku gani ilikufikia ama ni muda gani ilikufikia ukasema kwa sasa hivi nataka ni msupport Joho?
Joho ni mtu mkweli. Nitakuelezea kwa nini na support Joho na huwa nasimama na Joho. Joho ni kwanza ni mtu ambaye ametoka chini. Venye Ruto anakuambia yeye ni hasa aliuza makuku na mayai. Joho pia alianza chini, bro, alianza chini mitaa Kongowea. Ona? Na Joho katika uongozi yake tumeona Joho amekuwa mstari wa mbele kutetea wananchi. Kutetea wananchi vipi? Ukija Mombasa bro, Mombasa tuseme ni base ya Waislamu. Lakini Joho na Waswahili. Lakini Joho alisimama kidete kusimama na Wabara. Joho ndo mheshimiwa ambaye amesimama na Wabara, na Wabara wamepigwa vita sana ndani ya Mombasa. Joho amewafunika. Joho amesimama nao kuhakikisha kuwa biashara zao zinaendelea, na akasimama nao kuhakikisha kuwa wanafanya biashara kwa usalama, na si kabila moja tu, Wakikuyu, Wakamba, Wakalenjin ndani ya Mombasa wanajisikia huru, wanafanya biashara vizuri kwa sababu ya Ali Hassan Joho aliwaekea mikakati mizuri ndani ya Mombasa.
Tukiongelea upande wa miradi, Joho amefanya miradi gani ambazo zimefanya impact sana kwa jamii?
Okay, Joho nitaongelea hapa Joho akiwa governor. Joho alihakikisha kuwa ameandika vijana kazi ndani ya county government of Mombasa, na aliandika kwa msingi ya usiokuwa na ukabila, usiokuwa na eti umesoma sana. Kwa mara ya kwanza katika taifa yetu ya Kenya, mtu wa kwanza kuandika watu na ID peke yake ni Ali Hassan Joho. Wewe uko na ID unaingia kazi.
Unapata kazi.
Unaingia kazi na ni kazi inalipa vizuri. Wewe enda Kisumu eti uandikwe na ID. Nani atakuandika na ID? Hata na form 4 level uandikwi. Lakini Joho hataki kujua uko na PhD sijui ni na nini. Sababu gani bro? Hao watu ambao hawajasoma wataenda wapi? Watalisha familia vipi? Eh? Lini wataoa? Watapata kipato cha kujikimu nao kimaisha wapi? Ikiwa wanatengwa. Unaona? Kwa hivyo Joho akahakikisha watu wameandikwa kazi na ID.
Wameandikwa kazi.
Na ID. Unaona? Na zile positions zenye watu wamesoma pia hao waliosoma pia wakapewa kazi. Wanaelewa? Na pia akahakikisha kuwa kuna miradi kadha kadha kwa wenye hawakupata kazi nao wakaekewa. Kwa hivyo hakuna lawama yoyote mtu wa Mombasa anaweza kuja kuwekea Ali Hassan Joho.
Haya, Dan, nataka nikuulize swali ambayo imekuwa ikicirculate sana pale Mombasa. Watu wamekuwa wakisema Mombasa hata nani aingie madawa, watu wako kama zombi pale Mombasa. Ni nini imesababisha hata kama Joho amekuwa pale hiyo muda yote, drugs hazijawahi kuisha?
Drugs haiwezi isha Mombasa ikiwa serikali haifanyi juhudi kamili ya kushika wale wanaoleta drugs. Serikali iko busy kushika hao mateja mtaani. Teja yeye analetewa. Ni nani huyu anaingiza drugs kutoka ng'ambo analeta? Maana Kenya hawatengenezi drugs. So kuna katela analeta kutoka ng'ambo, analeta drugs ndani ya Mombasa, analeta ndani ya Kenya. Unaona? Na serikali kwa nini haijawashika hao watu?
Na hawa cartel wenye serikali wanasema, hawa cartel hawana jina.
Tukiongelea upande wa cartel, kuna rumors imekuwa ikisema tu Joho ni yeye amekuwa drug dealer pale Mombasa. Tukiongelea drug dealers wa Mombasa, Joho huwa anawekwa pale mpaka na mapolitician wenyewe.
Sikiza bro,
Anasingiziwa.
Joho ni mtu ametafuta pesa zake kwa haki. Joho ni mtu anaamka alfajiri, anaenda kuswali, anaenda kuswalia Mungu. Wanaelewa? Na Joho si drug dealer. Serikali inajua drug dealers. Wakati wa Uhuru Kenyatta, si drug dealer Uhuru alipeana majina ya drug dealer kina Akasha. Si wameshikwa sasa wako ndani. Kwa nini huyo anasema eti Joho drug dealer sijui Joho nini? Mbona asiende police station akashtaki Joho ni drug dealer? Yes, anasema Joho ni drug dealer. Kwa nini asiende police station ama asiende kwa DCI aende aseme Joho ni drug dealer? Juzi nimemwona Malala anaongea mambo ya kipuzi sana kwenye TV. Malala ni mtu amekosa mwelekeo. Hana mbele, hana nyuma. Hasira zake za kisiasa asiletee watu wengine. Kama William Samoei Ruto amemtupa nje. Aende, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kufanya Kenya alisomea, si lazima awe kwenye serikali. Yes.
So Dan, hii swala ya watu Mombasa kukua kama zombi na drugs kukua zimesambaa pale, solution itakuwa wapi? Manake Joho ako kwa government na still vijana kuharibika pale Mombasa na wasichana still inaendelea.
Bro, Joho si CS wa Interior. Hiyo sasa ni kazi ya CS wa Interior. Ashirikiane na mashirika mbalimbali za kidini na za kutetea wananchi na mashirika na county commissioner, DCC, nani hao kuweka mikakati ya kueliminate hao watu wanauzia vijana madawa ya kulevya. Ali Hassan Joho, hiyo ID nakwambia, hii historia ya kuandika watu na ID. Walioandikwa wengi na ID si ni hao hao wenye walikuwa wanatumia drugs na wakaacha drugs, wakaingia katika maisha nzuri, wakaoa, sasa wanafanya kazi ndani ya county government of Mombasa na wako permanent and pensionable. Joho amewatoa huko kwenye drugs. Alafu mtu anasema eti Joho anauza drugs. How comes? Kivipi? Joho kuna watu wanawalipia kwenda rehab ya kuachana na madawa ya kulevya, anatumia pesa yake. Ikiwa wewe ndio unauzia watu madawa ya kulevya, utatoa tena pesa yako eti mtu aende ka detox arudi sawa?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu, itakuwa hakuna pesa unaingiza. Kwa hivyo watu waache vitu za kusikiza sikiza. Ushaona? Na kwenye siasa ukaa ukijua watu wako na maadui wengi tofauti tofauti bro. Watu wako na maadui wengi. Watu hawataki kubali kuwa Joho ana pesa na amezitafuta kwa haki. Unaona? Ikiwa nimekushinda nifuate vipi bro, mipango yako ni vipi?
Pale Mombasa Dan pia kumekuwa kubaya sana upande wa magoons. Kuna magoons ambao wanajulikana wanaenda na panga, wanajihitaji kwanza tuambie.
Wako na majina tofauti tofauti.
Wanaitwa sijui watu wa mapanga nini nini na nini, na wamekuwa wakiterrorize sana pale Mombasa kwa muda. Si safari ya kwanza wao kutokea hivi juzi venye wako wamekuanga siku zote. Unaona ni nani anafanda wale goons?
Hakuna mtu anafund wale goons. Lakini ikifika wakati wa siasa wale goons huwa wanatumika kwa upande fulani. Waelewa? Huwa wanatumika kwa upande fulani. Lakini serikali isije eti oh, kuna wanasiasa wanafanda hawa goons. Wasikia bro? Wale vijana wapewe kazi.
Wapewe kazi ya kufanya.
Wapewe kazi ya kufanya.
But vijana ni walezi, manake hakuna venye hata kama una kazi unakwenda kwa duka za watu mnavunja na mnatumia zile panga kukatakata watu. Hata kama hakuna kazi inafaa watu wakue like wanajiangalia na pia wakuwe na nidhamu.
Bro, hakuna kijana lezi. Kijana lezi hakuna katika taifa letu la Kenya. Ukisikia kijana ni mtu ana nguvu. Hakuna kijana lezi. Ni wamekosa shughuli ya kufanya na serikali imeshindwa kuweka mikakati ya kufanya hao vijana wawe wanarauka asubuhi kwenda kazini kupata kipato. Na wakati governor Abdulswamad Sharif Nasir na huyu women rep Zamzam Zamzam Chimba, si hao ndo alikuwa kidete kusema miraa ikataze kuuzwa Mombasa? Kwa nini waliamka wakasema miraa ipigwe marufuku Mombasa?
Manake watu walikuwa hawaendi kazi, wanatumia miraa sana na mabibi walikuwa na complain sana.
Achana na bibi, hao ni viongozi wa Mombasa. Wanajua watu wao wanapitia nini, na ndio maana wakakama up kusema mogoka na miraa isiletwe Mombasa. Hao ndio wanatetea wananchi wao. William Samoei Ruto anatoka kwenye ametoka, anakuja anasema eti miraa iendelee kuuzwa. Tena anachukua pesa anaongeza wakulima wa miraa waendelee kuuza miraa. Bro, mimi ni mkazi wa Mombasa bana. Njoo Mombasa uone vijana wavaribika na miraa bana. Miraa ni mbaya. Na hii miraa watu wanaitumia mpaka asubuhi. Asubuhi mtu atarauka vipi kazi bro?
So sasa hivi ni nani tunaweza pata, tunaweza blame? Ni Joho, ni William Samoei Ruto ama ni Raila Amolo Odinga? Ni nani unaona anafaa kukua anablamiwa sana kwa hizo mambo zimekuwa zikifanyika?
Sijaelewa sababu
Ukiongelea serikali tunamuweka Joho, Raila, Rigathi Gachagua au na mostly Rigathi hayuko kwenye serikali, tunaweza kumuondoa yeye. Ruto na Joho, ni nani unaona kona makosa? Manake wako kwa government na unasema serikali, ni nani unaona hajafanya vizuri?
Bro, wacha nikueleze. Hizi vitu zinaendelea Kenya, katika taifa yetu ya Kenya. Mtu wa kulaumiwa ni William Samoei Ruto. Aende juu, arudi chini. William Samoei Ruto ndo mtu wa kulaumiwa. Na William Samoei Ruto will go home by fire and by force. Na wakati sisi Gen Z tutashika hatamu ya uongozi 2027, wale wote wafisadi wakianza na William Ruto wote tutaingiza jela.
Unaonaje William Samoei Ruto akiweza kubadilika na aweze kurekebisha na miradi aweze kufanya within that time imebakia, upate amefanya na ametengeneza nchi, tutampea kura ama unaona vipi?
William Samoei Ruto si mtu wa kubadilika.
Hawezi.
Anabadilika vipi? Sasa ni mwaka wa tatu, mtu hujabadilika bana. Eh? Hata mtu akioa leo kesho anabadilika, unaona amebadilisha mienendo zake, tabia zake mbovu mbovu za mamalaya anaachana nayo. William Samoei Ruto hawezi badilika, ako na shetani. Shetani aliachia William Samoei Ruto uongozi hapa Kenya. Shetani sasa anadili na nchi zingine sababu anajua hapa Kenya kuna shetani mwingine ambaye ni William Samoei Ruto
Kuharibu.
anaendelea kufanya kazi yake mbaya mbaya. William Samoei Ruto hawezi badilika, hata umpeleke ameenda kanisa ngapi? Amebadilika?
Hawezi badilika.
Hawezi, hawezi bro. Hata umwekee mikono, hata popa kuja hapa mwekee, hawezi badilika mkuu.
So Dan, tuelezee 2027 ni nani unaona anafaa kupewa kuwa cheo cha urais?
Bro, kusema ukweli, mimi naye siwezi danganya na siwezi ficha. Uona hawa watu sijui oh Matiang'i, sijui oh sijui nani Maraga, sijui Kalonzo. My friend, hao watu wamekuwa kwa serikali fulani. Na watu hawana uwezo wa kuongoza taifa. Wanaelewa? Wakenya walishakosea bana. Wakenya 2022 wangeweka mzee pale. Mzee angenyoosha taifa. Mzee angefanya kazi. Unaona? Lakini saa hii ndo analia. It is too late bana. It is too late.
Tutampea nani? Tutampea nani akuwe rais wetu?
Hii 2027 ni ngumu. Mimi siwezi sema umpatie nani, sababu mimi nikiangalia haiwezi kaa wazi, lakini muda itafika.
Kiti ya urais haiwezi kaa wazi Dan. Tuambie ni nani tutampea.
Muda itafika. Wakenya watajua ni nani wa kumpatia. Lakini mimi ninge advise Wakenya, mimi kama pia kijana wa Kenya. Matiang'i alikuwa kwa serikali ya Uhuru. Kalonzo alikuwa kwa Moi, akaja Kibaki, akaja kwanza Kalonzo hakuna kitu alifanyia Wakenya. Wasikia? Gachagua alikuwa kwa serikali ya Ruto. Na yeye ndiye ameua sana vijana wakati wa maandamano.
But saizi watu washaanza kuamua ni nani, wanasema Gachagua, wengine wanasema Matiang'i, vitu kama zile watu wanaamua huku mtaani.
Nakwambia mi nitakwambia hivi, kama watu ni hawa ndo tunaletewa, Ruto aendelee. Kama watu ni hawa.
Au mtake Gachagua?
Mimi bana, mimi kijana wa Jakaranda bana. Ile marisasi Gachagua ametupiga Jakaranda, ile matia gas hatulali mpaka manyumbani tunafinywa makende. Kuna mwenzetu sahii anaangalia kwa macho hata hawezi simamisha sahii. Alafu unatuambia kuhusu Gachagua.
But alishaondoka, manake amekuwa akisema, Gachagua amekuwa akisema amekuwa kwa government ya William Ruto na amepata iko corrupt sana ndio akajitoa.
Alitolewa.
Anasema alijitoa after ameona hii kipindi haiendi venye inafaa.
Wewe unaweza jitoa kwenye mafuta. Penye unapata nao kipata yako utajitoa. Kwenye kuna mafuta unauza petroli
Unajua ndio ukuwe mfalme lazima ukaenda kando kidogo.
bana. Sikiza bro. Gachagua haezi ondoka. Gachagua ana hasira, alitolewa, sahii akae nyumbani atulie.
But sasa hivi Dan, Gachagua amekuwa na nguvu sana.
Sasa hakuna nguvu yoyote. Mtu mkabila mpaka sasa wewe umeondolewa sababu ya ukabila, bado unaendelea kwetu Murima, kwetu Murima, kwetu Murima.
Unajua Murima sasa hivi, Murima kwangu understanding yangu inamaanisha Kenya. Juu Murima ni Kenya, so inamaanisha Kenya.
Hii mlima yenye watu wanaongea,
Waluya ni Murima, watu wa Mombasa ni Murima, ni Kenya mzima.
hii mlima yenye Gachagua anaongelea watu yetu ya Central.
Hapana.
Hiyo ndo lugha ya
Mombasa, sasa nataka uniambie Mombasa kuna Wakikuyu?
Mombasa wanao Wakikuyu.
Wako kila mahali. So anaongelea area yote, kuna wenye wako Nakuru, anaongelea wananchi.
Mtu wa Central ni wa Central, awe Mombasa, awe Kisii, awe Nyanza, awe Turkana, ni wa Central. Wanaelewa? Na mi napenda watu wa Central. Wako na umoja, wako na upendo, na wakisema ni hapa, ni hapa.
Ni hapo wanafuata.
Na bro, sikufichi. Watu wa Central wanasikiza Rigathi Gachagua. Hiyo siwezi pinga.
Wanamsikiza kwa nini? Na mbeleni wakiwa na Ruto hawakuwa, walikuwa wanapigwa sana na kila mtu.
Wanamsikiza.
Wakati Gachagua aliweza kutoka, ikakuwa watu wana support Gachagua. Ni nini unaona pale iliendelea?
Wajua mtu wenu ni mtu wenu bro. Wanaelewa? Wakati mtu wenu anadhulumiwa lazima mtasimama na yeye. Wanasikia? Sasa Gachagua anasikizwa Central. Central wanasikiza.
Ukiongelea mtu wenu ni mtu wenu. Kuna kipindi William Samoei Ruto alikuwa na Uhuru Kenyatta, na wakati aliumizwa, watu wa Central ambao ni watu wanajulikana kama wa Murima waliweza kusupport Ruto na wakaenda side ya Ruto the same way venye sasa hivi wameenda kwa Rigathi Gachagua. So kwa hapo kwa mtu wetu, mtu wenyu hapo sioni kama itawakwa sasa.
Wajua sahii watu wako na Gachagua kwa nini? Gachagua ndo alikuwa anawarepresent katika national government. Uhuru alijiondoa akaenda ng'ambo. Amenyamaza, hawatetei, hawapiganii tena. Uhuru ametulia. Lakini walipoona huyu ndo ambaye tuko naye, ndiye ambaye anatufaitia, tunabaki nao na huyu.
Na huyu
Lakini Central wanasikiza watu wangapi?
wawili.
Wanasikiza Uhuru Muigai Kenyatta na Rigathi Gachagua. Hii mbio yenye umeona rais amekuwa huko Central, amedanganywa. Amedanganywa.
Wamekula pesa.
Wamekula bro. Na hivyo hivyo bro, nakwambia hivyo ndo walidanganya Raila Amolo Odinga.
Odinga
Eti utapanda mlima. Wasikia? Raila akaenda mlima wakakula pesa.
akaanguka.
Wakapigia William Samoei Ruto. Sasa hawataki William, hakuna mtu wa Central anataka William Samoei Ruto. Na hao watu wamemdanganya William Samoei Ruto eti bado uko na ground.
Hakuna.
Hakuna ground yoyote William Samoei Ruto yuko nayo ndani ya Central.
Tukimalizia Dan, nataka uambie mafans ambao ni mafans wako wenye wamekuwa wamekukubali sana, manake tumepata watu wanakujua na wanakufollow sana kulingana na vitu ambazo umekuwa ukifanya. Ambia fan wako ni sababu gani anafaa kukuwa akimsupport Hassan Joho.
Mimi nataka kabla niingie kwa mafan, tuliona juzi Raila Amolo Odinga alikuwa Mombasa katika kitu inaitwa Eid Baraza.
Na hapo Raila Amolo Odinga alisema ya kuwa ODM itakuwa kwenye debe 2027. Na mimi I was there personally. Rafiki yangu Raila amezeeka. Nilimwona Raila hata kutembea anajisupport na fimbo. Unaona? Raila amezeeka. Kwa hivyo Raila aanze kumenta vijana kama kina Joho, aanze kuzunguka nao, aanze kuwapatia support venye kina Joho wamepatia Raila. Joho amepatia Raila support bro. Ile pesa Ali Hassan Joho amewekeza ndani ya ODM, ukipanga kutoka hapa inafika America my friend.
Pesa nyingi.
Kusupport chama, kusimama na chama, kuhakikisha kuwa chama iko imara ndani ya pwani. Imagine William Samoei Ruto anavyomwaga pesa pwani, lakini hakuweza Joho. Eh? Kwa hivyo Raila Odinga asimame na Joho kidete, na naambia vijana simameni na Ali Hassan Joho. Huyu ndo kijana ambaye atakomboa taifa ya Kenya, hata kama hatasimama 2027, lakini hiyo 2032 Ali Hassan Joho abebe hii kiti. Asante.
Asante sana mafans wa Black Mind Production. Huyu anaitwa Dan ambaye ni chawa wa Ali Hassan Joho. Na tumefurahi leo tumekuwa na yeye na tutamuita tena na tena siku zote. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny nikiwa ndani ya Black Mind Production Media.